Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu magazeti yalivyoandika katika siku hii ya leo kwenye kurasa za mbele na kurasa za mwisho zikiandika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribishe sana katika siku hii ya leo, siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2015. Baada ya kukusomea habari hizi katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho, tutakupatia dondoo ya siku hii ya leo kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi. Kwa hiyo usisite kuangalia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Karibu mtazamaji wa NEC TV, tuanze sasa kudondoa habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya kwa kuliangalia gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili, habari inaongoza inasema Majaliwa asema taarifa hali ya hewa zisipuuzwe. Ni habari ambayo imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari nyingine ikisema polisi ya watia mbaroni wezi 15 wa mtandao da. Ni habari ikitoka hapa Dar es Salaam ikisema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linaendelea kudhibiti mtandao wa wizi ukiwemo wizi kwa njia ya mtandao, ukwapuaji wa mikoba na mabegi kwa kutumia pikipiki pamoja na madalali wa mali za wizi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari. Kwa kweli mtandao huu ulikuwa ukitesa watu kweli kweli, ni message zilikuwa zikifululiza, nitumie huku usinitumie kule. Lakini shukran na pongezi kwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya kazi hiyo. Rais wa Zimbabwe kutua nchini hii leo ni habari nyingine hiyo ikipamba katika ukurasa huu wa kwanza. Mama mkwe wa aliyejiteketeza na mkewe afunguka ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema maonesho maarufu ya Sabasaba kuanza rasmi hii leo. Ni gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana hivyo. Nikamate sasa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza, wapinzani wafunguka kura ya kuikataa bajeti. Mwananchi jukwaa la fikra twende kazi, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema kamati ya bunge yajifungia hadi usiku wa manane, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu. Wadaiwa matrekta Suma JKT wajitetea kuhusu madeni yao. Nikisikia baadhi ya wadaiwa hao akijitetea sema mimi nilikuwa nataka nilipe kupitia pensheni yangu lakini sijalipwa pensheni, sasa nitalipaje? Sasa naona ni kizungumkuti hicho cha kulipa madeni. Dawa deni ni kulipa tu, hakuna kazi nyingine au hakuna dawa nyingine. Waziri mkuu awaonya watumishi wanaolala na magari ya serikali nyumbani, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu, na kuna habari picha ya viongozi mbalimbali wakifurahia jambo katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi kama linavyoonekana. Ni kamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza, matapeli SMS wana laini 352 pia wakutwa na kifaa cha kutuma ujumbe fupi zaidi ya 10,000. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Ukawa sasa yabeba kesi ya korosho, mamia mamilioni ya rudi wadaiwa JWTZ. Ni habari njema hiyo. Neema mafuta ya kupikia kushuka ni habari bila shaka ni kushuka bei. Hili ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa mbele, na kunaonekana habari picha, sijaelewa vizuri. Niliweke pembeni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ikisema hoja za wabunge zaipa tabu serikali, kamati ya bunge serikali wajifungia hadi usiku kutafuta mwafaka. Katibu mkuu CCM ateta na bunge wa mikoa ya kusini sakata la korosho, upinzani watishia kwenda mahakamani, kipengele tata cha muswada kikipitishwa. Ni habari ikiandikwa kutoka bila shaka kutoka huko bungeni mjini Dodoma. Mrithi Mugabe kutua nchini ni aliyenusurika kuuawa kwa mabomu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Matapeli 15 wa mtandao mbaroni, ni habari tayari tushakufahamisha, na kunaonekana habari picha ya wabunge wa chama vyama mbalimbali wakizungumza na waandishi wa habari kutoka huko bungeni mjini Dodoma. Niliweke pembeni gazeti la Mtanzania. Nilikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema baada ya kunusurika kifo Mnangagwa JPM uso kwa uso kuwasili leo kwa ziara ya siku mbili. Ni habari ikimzungumzia rais wa Zimbabwe. Wakandarasi wababaishaji sasa kuonja joto ya jiwe, ni habari ikiandikwa kutoka hapa Dar es Salaam. Watuhumiwa 15 wizi mitandaoni wanaswa, ni habari hiyo ambayo tumeshakufahamisha. Serikali kumaliza tatizo la mafuta ya kupikia, hii ni habari njema, na habari picha inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaangalia tumbo la Juma Desali, akaangalia tumbo la Juma Desali Ambaye alipata tatizo la kupasuliwa na kete ya dawa za kulevya tumboni wakati wa maadhimisho ya kitaifa siku ya kupambana na dawa za kulevya duniani mkoani Iringa. Anaonekana kijana huyu akionyesha sehemu ya tumbo lake, bila shaka ni waathirika wa dawa za kulevya. Tuwaombee Mungu warejee katika afya zao. Kimataifa vile kitaifa kuna habari ikisema SMZ ya wavulia njuga wauza unga, ni habari kutoka huko Zanzibar. Ajira ya watumishi wa afya 60,018 kukamilishwa. Hii ni habari njema kwa vijana mbalimbali katika sekta ya afya hapa nchini. Ajira ziko mbioni hivi sasa, zinaweza kutoka muda si mrefu. Ni habari njema hiyo kutoka ajira sekta ya afya. Gazeti la Daily News kwa upande wa habari za magazeti ya Kiingereza linaongozwa na habari ikimzungumzia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka mipaka kuhusiana na matumizi ya magari ya serikali. Amewataka watumishi wa umma kuweka magari ya serikali katika maeneo ya ofisi husika. Ni habari ikiandikwa kutoka huko Iringa, bila shaka akimzungumzia waziri mkuu. Na nyingine ikisema Rais wa Zimbabwe kutua nchini kwa ziara ya siku mbili. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News. Kama linavyoonekana, kuna habari picha nzuri kabisa ikipamba gazeti hili la Daily News. Niweke pembeni gazeti hili nilikamate gazeti la The Citizen katika ukurasa huu wa kwanza likizungumzia bunge liko moto moto kuhusiana na masuala ya korosho. Ni habari kutoka huko bungeni Dodoma, na vile vile kuna habari mbalimbali na yale yanayohusiana na malengo ya maendeleo endelevu. Bado mkutano unaendelea bila shaka hapa jijini Dar es Salaam. Hili ni gazeti la The Citizen kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la The Guardian katika ukurasa wa kwanza linaongozwa na habari ikizungumza wale watuhumiwa 15 wa wizi wa mitandaoni kushtiwa mbaroni na jeshi la polisi. Ni habari hiyo kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Vile vile Mnangagwa vile vile ziara yake imezungumzwa katika ukurasa huu wa kwanza, lakini hapa anasema Mnangagwa amlaumu Grace Mugabe kwa shambulizi la kujaribu kuua lililotokea hivi karibuni huko nchini Zimbabwe. Na ziko habari mbalimbali katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la The Guardian kama linavyoonekana hapo mbele ya gazeti hili. Basi kufikia hapa niseme twende sasa katika habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika magazeti haya katika kurasa za mwisho kabisa za magazeti. Mikataba ya majuto yaanza kuchunguzwa, wasanii wote kuguswa. Ni gazeti la Uhuru linavyojinadi katika ukurasa wa mwisho kabisa wa michezo na burudani. Ujerumani hoi yavuliwa ubingwa, kilichomliza Rage cha mkuta Tarimba Yanga. Ni habari za kupokonyana wachezaji, mtazamaji wa NEC TV, kwa sababu hizi klabu za Simba na Yanga zimekuwa akisikia mwenzake bwana tunamtaka Makame bwana, mwingine anaamka hivi kwa ajili ya kupata saini ya Makame. Kwa hiyo ndio inavyozungumziwa hapo, kilio cha Tarimba na Rage katika masuala ya usajili. Gazeti la Mtanzania kurasa za mwisho kuna habari ikisema Senegal itaibeba Afrika leo. Ni habari hiyo bila shaka itaibeba, na tuombe dua zote kuweza kuhakikisha kwamba alau taifa moja likitupeperesha bendera ya Afrika katika michuano ya kombe la dunia. Ni habari katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mtanzania. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe michezo, FIFA yaonya kadi England Ubelgiji za pania kulimwa njano kuzikwepa Brazil, Ujerumani, Senegal mbeleko Afrika. Ni swali likiulizwa na inasemekana England na Ubelgiji zinakutana hii leo katika mchezo muhimu, lakini sasa huko mbele ya safari uso kwa uso zinaweza kukutana na Brazil katika mziki ule ule ulioshuhudiwa jana. Sasa sidhani kama atapona mtu mbele ya Brazil. Ni michuano hiyo ya kombe la dunia ikipamba katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, Ujerumani yang'oka kwa aibu jana ikifurumishwa kwa mabao 2-0 kutoka kwa Korea ya Kusini, wale marafiki zetu. Haya, katika ukurasa wa mwisho gazeti hili, nyota wa England kuwekeza Tanzania amtaja Diamond. Ni habari njema hiyo kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo nikikamilisha habari za michezo na burudani, Dida awalulu Simba, Ujerumani yatemba ubingwa kwa aibu, nafasi ya Senegal kuibeba Afrika. Na ratiba ya leo ikionyesha Japan atacheza na Poland na Senegal akikutana na Colombia. Itakuwa ni shughuli pevu kwelikweli kwa Senegali wakiwakilisha Afrika katika michuano hiyo ya Kombe la dunia. Na mechi nyingine itakutana na Panama na Tunisia, vile vile England ikipepetana na Ubelgiji katika michuano hiyo ya kombe la dunia. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada. Fuatilia dondoo za siku hii ya leo. Mimi naitwa Hussein Makame. Kwa heri.